Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hatimaye malalamiko ya mashabiki wa Diamond Platnumz ya kwamba Alicia Keys amemnyonya Diamond Platnumz muda wake kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la Wasted Energy. Bwana, unaambiwa mume halali kabisa wa Alicia Keys, yani mpenzi ama mume ama whatever man, you can call whatever, yani unaweza eti whatever whatever unaweza kaliita vyovyote vile ambavyo unajisikia kuweza kulifanya liwe moja kati ya sehemu ambapo unaweza kusema yeah, this is my favorite site to say. Amejibu, amewajibu mashabiki wa Diamond, amejibu mtandaoni bila kuogopa kila ambacho watu wanasema kwamba Diamond amenyonywa. Wewe ni story ambayo iko real, ameileta nami nikasema ngoja nipeleke kwa mwana HAS_BILLION ili aweze kufahamu kwa nini, ilikuwa vipi na amesema nini pia. Lakini kabla sijakusogeza hapo, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Hebu tuungane pamoja kwanza. Mwana HAS_BILLION unaambiwa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameshiriki kisehemu kidogo sana cha wimbo wa Wasted Energy wa Alicia Keys akimshirikisha Diamond Platnumz, na kuna watu ambao wameweza kupiga hatua kwa kulalamika ya kwamba Alicia Keys ameogopa kuweza kufunikwa na Chibu Dangote. Alicia Keys ameogopa kuonekana kwamba Diamond Platnumz mtoto wa jana tu anamfunika kwa kila kitu. Mamen, unaambiwa sasa the real Swizz, yani mume wa Alicia Keys amefunguka na kuweka wazi kwa nini Alicia Keys amefanya vile. Unajua watu wengi tulikuwa tunajiuliza like why anambania, kama singekuwa nataka singemwacha bwana Chibu wetu angefanya kitu. Ne? Inakuwa vipi sasa anamshirikisha that easy? Nikasema okay, I will take time kuweza kuifuatilia kwa undani zaidi, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu ya kwamba nimeipata. The Real Swizz ameweza kuandika ujumbe ambao alikuwa anasisitiza kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Aliandika hivi: My brother for life, please let your fans know you did it as you pleased on the record and this is just part one. Yani kaka yangu daima, yani kaka yangu, kaka yangu, yani kaka kama kaka, Chibu kama Chibu, domo kama domo. Inabidi uambie marafiki zako, mashabiki zako, watu wako waweze kuelewa ya kwamba uliweza kufanya vile ambavyo ulikuwa umeelekezwa, na waambie ya kwamba hii ni sehemu ya kwanza tu ya kile ambacho kinakuja. Yani this is a part one and another one is gonna come and the other one is on the way. Nami nikasema pia hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Oh yeah, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. The Real Swizz amejibu, ameweka clear. Mwana HAS_BILLION, niambie una swali lingine maybe? Ah, hauna bwana. Next time tukutane kwa ajili ya kujipatia update nyingine kuhusiana na yale ambayo yanaendelea zaidi mitandaoni. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.